Wakazi hao wa kijiji cha Madharau wilayani Thika waliokuwa na hasira walilaani vikali mauaji hayo. Wanasema kuwa vijana wengine 6 hawajulikani waliko baada ya wenzao watatu kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakidhaniwa kuwa walikuwa ni majambazi.
Wakati tulisikia bunduki, sisi tulitoka tukafikiria ni waizi wanafahamia watu ya ng'ambo hii. Tukatoka mbio kukuja tukakuta kijana moja ameanguka pale kwa zile manyumba. Kuangalia tukasikia ni askari wamepiga hawa risasi.
Maafisa wa polisi wanadai vijana hao walikuwa wakipanga kutekeleza wizi katika kiwanda cha mananasi, madai yaliyokanushwa na wanakijiji waliodai kuwa vijana hao huiba tu mananasi kutoka shambani na kisha kuuza.
Hawaibagi kwa manyumba za watu, hawagojei watu kwa barabara, hakuna kitu ingine wanaibaga, wanaendaga tu kwa mananasi.
Wanakijiji hao wanadai kuwa polisi wa eneo hilo wamekuwa na mazoea ya kuwahangaisha na sasa wametoa wito kwa kamishna wa polisi kuchukua hatua ili kuhakikisha kuwa hawateseki mikononi mwa polisi.
Hawa ni watu waizi wa mananasi, sio waizi wa hii mashine wamewekelewa.
Aidha, wanasema kuwa vijana hao waliingilia wizi baada ya kupoteza ajira.